Siasa sasa ni kwamba jamii ya wafugaji katika kaunti ya Samburu wamejitokeza na tamko moja la 1 kilometer 1 shilling 1 vote kama msimamo wao katika uchaguzi ujao. Haya yanajiri kufuatia tamko la naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alisisitiza kuwa msimamo wa one man one vote one shilling. Wakizungumza na wanahabari, jamii hiyo wamemrai naibu rais kutowatenganisha Wakenya kupitia misimamo ya kijamii.
Nataka kuambia Gachagua, wewe ni deputy president wa Kenya, usije kugonganisha wa Kenya. Tulia, na ninasema tulia kwa sababu mkianza kuleta hii, kila Mkenya hana haki yake katika Kenya. Kila Mkenya, hata ule maskini akitembea na magoti ana haki yake. Kwa hivyo usiamushe moto ili ilikuwa inaendelea. Tafadhali tukae kama ndugu pamoja. Kila Mkenya ajue huyu ni Mkenya. Usilete ukabila kusema huyu ni nani, huyu ni sisi wengi, sisi nani. Si mlikuwa wengi na mlipatia Ruto kura? Kwa nini hamkujichagua basi peke yenu? Kwa hivyo tafadhali msitupiganishe. Moja ule alikuwa amezunguka katika Kenya mzima kwa sababu ya BBI. Wakenya wote walikuwa wametoa maoni yao, na walitoa maoni yao kulingana na vile Kenya itaenda ama counties kile itawekwa. Sasa nikizungumzia, ninaona kama watu wengine wanaenda kando ya zile ilikuwa inazungumziwa, na vile naona ni kando. Kwa ukweli, kila mtu ni Mkenya na kila mtu katika Kenya, hakuna mtu akati kodi yake. Sisi pia tunadai haki yetu, 1 kilometer 1 shilling 1 vote.
Ya kusema one shilling one vote, hiyo formula sisi hatuko pamoja. Ile tuna